Karibu mtazamaji wangu wa Tivona Love Clinic katika segment yetu ya pili ya uchumi na mahusiano. Leo hii nipo na dokta wa watu, dokta binadamu, Dr. Kisui Steven Kisui ambaye ni mtaalamu wa mambo mbalimbali ya mahusiano, uchumi na vitu vinginevyo. Lakini hii dokta wa watu hii inabidi yeye aweze kudadavua vizuri ni dokta wa watu kivipi. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru ndugu watazamaji, kama alivyosema rafiki yangu hapa, naitwa Daktari Kisui Steven Kisui. Kama alivyosema mimi ni daktari wa watu. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya watu na binadamu.
Kuna tofauti kati ya watu na binadamu.
Kati ya watu na binadamu.
Ndiyo.
Daktari wa binadamu ni yule anayechoma sindano. Anakuandikia dawa za kifua na nini na nini. Daktari wa watu ni yule anayeshughulika na kubadilisha ustawi wako wa kimaisha. Anashughulika na mindset.
Okay.
Ndio maana anashughulika na watu. Kwa hiyo niko katika filosofia hiyo. Kwa hiyo mtaalamu wa kubadilisha mindset za watu kutoka kwenye eneo moja na kwenda jingine ili waweze kujitambua na kuweza kufanya mambo sahihi ambayo binadamu wa kawaida anatakiwa afanye ili aweze kupata ustawi katika maisha yake na kusaidia jamii katika kuboresha mazingira na kuweza kufanya vitu vinavyostahili kuleta maendeleo ya kijamii
Karibu sana kwenye kipindi Dokta. Huyu ndo Dr. Kisui, Steven Kisui, na umesikia alivyodadavua vizuri kwamba nini maana daktari wa watu. Kuna daktari wa binadamu na daktari wa watu na mifugo vile vile.
na mifugo pia. Ndio.
Hiki ni kipindi chetu kizuri cha Tivona Love Clinic. Ni segment yetu ya pili ya uchumi na mahusiano. Na katika kipindi hiki cha uchumi na mahusiano huwa tunaangalia mambo mengi sana. Kwenye eneo hili tunaweza tukaona kuna mambo mbalimbali katika mambo ya mahusiano, hasa uchumi. Tunapozungumzia uchumi, tunazungumzia ni kitu muhimu sana, kipato. Wakati mwingine kuna ndoa nyingi ambazo zinaharibika sasa hivi ni kwa sababu ya pesa kutokuwepo. Na kitu kingine ni kwamba kuna watu ambao wanaingia katika mahusiano, uchumi ni mdogo. Na kuna wengine nimewahi kusikia mtu alikuwa ni amepata kazi, labda anafanya kazi, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano kila anachokifanya hakipatikani. Tumegundua kwamba ili mambo yaweze kwenda katika mahusiano tunahitaji kuwa na uchumi mzuri. So karibu sana kwa siku ya leo. Kwanza utuambie umuhimu wa uchumi ndani ya mahusiano, maana wewe ni mwalimu vile vile wa mahusiano. Lakini vile vile, je, uchumi huu unawezaje ukakua? Je, unakuwa kwa kutokana na kila mtu tu, au uchumi unaendana na mtu, au uchumi unamfuata mtu, au mtu anatakiwa kuufuata uchumi? Ya, karibu sana.
Asante sana Dr. Sylvester. Nashukuru umeleta hii ni mada nzuri ambayo nafikiri kila msikilizaji itamsisimua kwa sababu inahusu mambo tunasema mambo nyeti, mambo ya uchumi na mambo ya mahusiano ambayo hakuna mtu binadamu anapofikia umri fulani anaweza kuyaepuka. Tukianza mambo ya uchumi, kwanza tuangalie kwanza uchumi ni nini? Uchumi ni muunganiko wa rasilimali. Rasilimali zinazoweza kuwekezwa ziweze kukuletea ustawi katika maisha yako. Kwa hiyo rasilimali hizi ni pamoja, kuna vitu vingi, kuna rasilimali watu, kuna rasilimali fedha, kuna ardhi, kuna madini, kuna combination ya haya mambo ndio wanasema uchumi.
Okay.
Na ndio maana hizi rasilimali kila mtu anapata baraka ya kuwa nazo rasilimali, na jinsi unavyoweza kuzihandle rasilimali zako na ukaziwekeza mahala sahihi, ndo anasemekana huyu mtu uchumi wake ni mzuri. Ina maana amejipanga katika kunyumbulisha chochote kile Mungu alichombariki, akaweza kukiweka vizuri.
Na alipoweza kukiweka vizuri akakiwekeza mahala sahihi na akaunganisha hizi rasilimali pamoja na kuweza kuzalisha kitu ambacho kinamfanya kuwa mtu wa kuheshimiwa katika jamii, kwa sababu ameweza kuzimudu na kuzimiliki rasilimali zilizopo. Na ndio maana hata nchi unasema nchi hii ina uchumi mzuri kwa sababu imeweza kumanage madini yake, imeweza kumanage maji yake, imeweza kumanage kilimo chake na kuweza kufanya watu wake waweze kuwa na mafanikio kulingana na sera zinazoiongoza nchi kulingana katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo unasema nchi ina uchumi mzuri, lakini unaona nchi nyingine zimekuwa mismanaged, zimekuwa hazina uchumi na wananchi wanalalamika na chanzo cha migogoro mingi. Na kama ilivyo katika uchumi, kuna uchumi wa mtu binafsi, au sio? Na uchumi wa mtu binafsi unakuwa mzuri anapoweza kuvisimamia vizuri hivi vitu Mungu alivyompa. Vitu vingine ni pamoja na kipawa. Kipawa chako ni rasilimali.
Okay.
Elimu uliopata ni rasilimali. Mahusiano yako ni rasilimali ambayo inaweza kukupelekea ukawa na uchumi mzuri au uchumi mbaya. Na ndio maana yes, mahusiano yako. Jinsi gani mahusiano, labda tuangalie mahusiano ni nini? Mahusiano ni jinsi gani unavyohusiana kati ya mtu na mtu, au sio? Kati ya mume na mke, kati ya kijana na wazazi wake. Ndio haya yanaitwa mahusiano, yaani ule mwingiliano wa kijamii unaopelekea katika maisha ya siku kwa siku. Unajishirikisha vipi katika jamii husika au katika familia husika na nini, jinsi mnavyoweza kuingiliana na kuweza kwenda katika kuyaendesha maisha haya ambayo yanatukabili kila siku.
Sasa.
Kwa hiyo ndio maana nikasema mada hii ya uchumi na mahusiano ni vitu vinavyokwenda sambamba na vitu vinavyotakiwa viwe vinaleta tija kwa kimoja kwa mwingine. Sasa mahusiano yanaweza kuwa ya watu ya nini, lakini tunaposema napokuja mahusiano ili yaweze kuwa mahusiano ya ndoa, au sio? Lazima yawe mahusiano kwa terms za Kitanzania. Ndoa ni muunganiko wa watu wawili, au sio?
Ndio.
Wenye jinsia tofauti. Siku hizi kuna ndoa mbalimbali. Ndoa za lakini hizo saa nyingine hazitambuliki kisheria. Lakini Kitanzania ni mahusiano ya kisheria kati ya mtu wa jinsia ya kike na wa kiume walioamua kuishi pamoja na kuanzisha familia. Hapa unaanza kukuta sasa mahusiano yanaanza sasa kuingia kwenye uchumi, kwa sababu ni muunganiko wa watu wawili wenye akili, wenye meno 32, kila mmoja ana utashi wake, kila mmoja ana vitu vyake, kila mmoja ana utu wake na ubinafsi wake. Panapoingia kwenye ndoa, ina maana ni umeingiza watu wawili ambao wana vitu tofauti. Na ndivyo mnaweza kuingia kwenye ndoa mkakuta mawazo yenu yanakinzana. Ndoa ile inakuwa na vurugu. Ndoa ile inakuwa na kelele, kwa sababu kila mtu anavutia kitu chake. Na ndio maana mara nyingi huwa tunasema tunapofundisha masuala ya mahusiano katika ndoa tunasema hivi, mtu unataka uishi vizuri, wewe ni mtu una vitu vyako, au sio? Na huyu ana vitu vyake. Ili muweze kwenda vizuri katika ndoa, lazima huyu aache nusu ya vitu vingine, a sacrifice alivyokuwa anavipenda zaidi, na huyu aache nusu ya vitu ambavyo anavipenda zaidi, ili muunganishe mpate kitu kimoja ambacho kitawapelekea katika kufanya maamuzi ya kuwa na ndoa njema isiyokuwa na vurugu.
Okay.
Ndio maana hata katika Biblia unakuta ndoa moja jumlisha moja inakuwa moja, kwa sababu unaacha nusu ya vitu unavyovipenda, sacrifice kwa ajili ya huyu, na huyu lazima aache nusu. Kuna vitu unataka kuwa marafiki zako mpaka saa 8 usiku, mko mna nani, lakini kuna mtu mwingine kaingia, au sio? Kwa hiyo automatically lazima uhuru wako uache mashosti wengine ili ubaki na huyu, kwa sababu ya kuweza kuoanisha yale mambo yaweze kukaa vizuri, na huyu akiacha nusu. Kwa hiyo ndio maana concept ile ya nusu ukijumlisha nusu unakuta ni inabakia nini? Ni moja. Na ndio tafsiri ya concept ya kiungu kwamba moja jumlisha moja Inakuwa moja na sio mbili, kwa sababu nusu ya tabia zako unaziacha na huyu nusu ya tabia zako za kijana unaziacha, mnakuja kuunganisha nabakia hii Nafikiri hapo umeokota kitu mzee katika nani.
moja. Au
Mwingine anasema moja ujumlishe moja mbili, lakini inakuwaje anasema moja? Sasa concept hiyo imepatikana leo. Kumbe nusu ya tabia zako lazima uziache ili uweze kwenda. Na sasa nasema uchumi wako katika ndoa utakuwa mzuri endapo mtakuwa na makubaliano mazuri na mwenzako. Kwa sababu inategemeana. Siku hizi ndoa za siku hizi zina mambo mengi. Ndio maana nikasema kusudio la mtu kuingia kwenye ndoa. Kwa nini huyu mwanamke amuamua kunipenda mimi? Unaweza kukuta hajanipenda mimi, amependa mali nilizonazo kwa sababu ninatoka kwenye familia ya kitajiri.
Ndio.
Kwa hiyo huyu lengo lake la kuingia kwenye ndoa kaingia kufuata mali, wala hajaingia kufuata penzi. Na pale ndo mwanzo wa matatizo yanapoanza. Au sio? Sasa akikukuta nao umegutuka kwamba huyu kumbe kafuata mali, basi unazikumbatia mali zako. Na lile lengo lake la kutaka mali azichume labda apeleke kwao halitatimia. Ndio mgogoro unaanza kwenye ndoa, unakuta sasa kelele zinaanza na uchumi unaanza kuyumba, na pale hamwezi kwenda pamoja. Kwa sababu nini? Nia zenu za kuingia kwenye ndoa zimetofautiana. Hazikuwa za kujenga, bali nyingine ni za kubomoa. Na kutokana na hiyo uchumi wako lazima utatetereka. Kwa sababu hamtaendana pamoja na kelele zinapotawala. Na nasema palipokuwa na kelele Mungu huwa anafunga riziki. Mlikuwa na mali, baadaye mnakwenda mnaanza kuwa mnafikia maskini kwa sababu hamkuelewana. Kwa hali hii mahusiano yanaleta vurugu katika uchumi. Hapa ulikuwa unasema umuhimu wa uchumi ndani ya mahusiano. Katika mahusiano mwanaume unapokwenda kuoa, ndio maana kuna concept ya kulipa mahari, au sio? Concept ya kulipa mahari wengi wanaikataa na wengine wanaikubali, lakini concept ya kulipa mahari ni kwamba ni kuthaminisha kwamba huyu mtu ninamchukua mimi, au sio, kama chombo cha thamani, au sio? Na chombo cha thamani lazima ukitolee value kubwa ambayo itafanya nini? Itafanya ukithamini, kwa sababu umefanya nini? Umewekeza ndani yake, na kwa hali hii mnakuwa mnaendana pamoja. Hata wazazi wake wanakuwa na ridhaa kwa sababu wamemtunza, wamefanya nini, ili muweze kuishi maisha bora.
Kwa hiyo kumbe katika swala la mahusiano kuna uwekezaji.
Wanatoa baraka zao.
Uwekezaji unafanyika.
Hakuna kitu cha bure katika dunia hii. Na ndio maana hata nani alipokwenda kumtafutia Isaka alipokwenda kumtafutia Isaka mke, akaulizwa utaondoka naye, au sio? Akasema nitaondoka. Ni baada ya yule bwana aliyetumwa kwenda kumtafutia mke alivyotoa vidani, akampa mke, akampa yule mke aliyetaka. Yule mwanamke akaridhika, au sio? Akawapa shemeji zake wale, aliwapatia kitu, aliwapa mshiko. Umenielewa? Wakaridhika, ndo wakamuuliza utakwenda naye? Akasema nitakwenda naye. Kwa sababu nini? Alishailainisha moyo wake na kila mmoja pale akasema, kakamata kitu bwana. Kwa hali hii ililainisha, ndio maana ikasema uchumi, unapokuwa na uchumi mzuri unasaidia katika kuleta mahusiano mazuri na kuweza katika ndoa. Tuseme mmeingia katika ndoa, uchumi wenu unaweza kuendelea kuwa vizuri kama mtakuwa na maelewano mazuri. Kuna migogoro mingi imetokea katika ndoa kwa sababu uchumi ukitetereka, kuna wengine hawataki umaskini katika ndoa. Alikupenda ukiwa na kitu, ukitetereka katika uchumi anaanzisha vitu vingine vya nje vitakavyoweza kusaidia nini kuziba pengo lile ambalo amelikosa, ambalo alitegemea kwako. Saa nyingine unaweza kusema uchumi ukiwa imara, ndoa inaweza kuwa imara, lakini sio kweli wakati wote, kwa sababu tumeshuhudia watu ambao walikuwa maskini baada ya kupata kipato, au sio? Alipotajirika akaanza kumdharau mke wake, au sio? Na kutokana na hilo akaanzisha michepuko, kwa sababu hela imefanya nini? Mshiko umeongezeka. Wakati ule alikuwa hana uwezo, anaanza kulala nje, anaanza kuleta vitu vya tofauti. Kwa sababu nini? Uchumi wake umekuwa imara, ameweza kukutana na watu wa hali ya juu, ameanza kudharau hivyo alivyokuja nayo.
Hivyo hivyo hata kwa wanawake, mnaweza kuanza nao vizuri mwanamke, au sio? Akaenda akapata kazi, kadiri mali anavyopata akapata mali kuliko wewe mwanaume, na inatokea anaanza kukudharau kwa sababu amekuzidi kipato. Chanzo cha tatizo unasema haya, wewe si una nani, utakula hela yako, na yeye anaanzisha njia zake. Kwa hiyo imeweza kuharibu mahusiano kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya pato kuongezeka. Kwa hiyo hivi vitu vinategemea na hekima na busara ya wale walioko kwenye mahusiano. Ili waweze kwenda vizuri, lazima walinde hivi vitu, waheshimu makubaliano na waweze kwenda vizuri ili mahusiano yao yaweze kuendelea kuwa imara, licha ya kupata fedha nyingi, licha ya kutokuwa na fedha, kwa sababu hata wakati wa ndoa nyingi anasema katika shida, katika raha, au sio? Katika magonjwa nitakuwa na wewe, sio kwamba ukishakosa hela basi mimi naanza kutafuta mafiga mawili ya tatu ya nchi ili yaweze kunisaidia. Hapana. Kwa hali hii uchumi na mahusiano ni vitu vinavyohusiana sana ambavyo vinashabihiana na kuweza kuleta nguvu katika ndoa na katika sehemu mbalimbali.
Vipi katika umuhimu wa kushare dreams? Wanashare ndoto kwa pamoja. Tunasema ndoto ni picha au simulizi inayokaa katika ufahamu wa mtu.
Sawa.
Kila mtu ambaye anaingia katika mahusiano ana ndoto yake. Kwa hiyo mnapokaa pamoja, kuna mtu mwingine ana ndoto, lakini kuna wanaume wengine hawapendi kushare. Yaani kile anachokiamini ndio hicho. Kuna utofauti tunasema kwa wasomi, kuna utofauti wa those wanaitwa ma conservative na ma liberals. Na kuna watu ambao ni ma conservative katika mahusiano. Kile anachokiamini ndio hicho hicho. Na wakati mwingine anaweza kukwambia kabisa kama wewe ni mwanamke tu ndani, fanya kile ninachokisema mimi. Sasa unaweza kushangaa huyu mwanamke labda alikuwa na idea nyingi, lakini zinakufa tu kwa sababu ya ile power ya yule mwanamume. Unasemaje kuhusu hiyo? Je, inaweza ikachangia uchumi nao kudorota au inampa power mwanamume ndani ya familia?
Sawa. Ile kimsingi tukiongea katika concept za kisasa ni kwamba ile inaitwa mfumo dume.
Mfumo dume.
Mfumo dume ambao wanaume kulingana na mila na desturi wanajiona wao kama wao. Wanaona saa nyingine mwanamke kama chombo dhaifu ambacho kazi yake ni kukandamizwa. Sasa kutokana na hilo inategemeana umempata mwanamke wa namna gani. Au sio? Sasa hivi kuna migogoro mingi katika nani za vijana. Lakini kimsingi kitu tunachoweza kujaribu kusaidia mnapoingia kwenye mahusiano ya ndoa, lazima umheshimu mwenzako kama iko partner katika nini? Katika ushirikiano wa kuendesha ile ndoa. Ana nafasi yake na wewe una nafasi yako. Na kikubwa hata Biblia inasema kwamba mwanaume atakuwa kichwa, mwanamke ni msaidizi. Hili linaweza lisikubalike kwa wadada wengi siku hizi. Na ndo chanzo cha migogoro mingi katika ndoa. Mume ndo mwenye decisions katika ndoa, au sio? Decision ya mwisho itakuwa ya mwanaume. Lakini ukuambiwa kwamba wewe umburu huyu mwanamke na kumburuza. Ndio maana hekima na busara inatakiwa katika kuendesha nini masuala ya ndoa. Wewe kama mwanaume ushauri utatafuta, darling, unasemaje hili, unasema, yani unamconsult, Na mwanamke mwenye hekima lazima siku zote atakudirect kwenye kitu kizuri, kwa sababu anataka ndoa imarike, au sio? Yule ambaye ameingia kwenye motive ya ndoa kwa ajili ya kujenga na sio kubomoa. Atakuele baba anajua kabisa role kwamba mimi ni msaidizi. Au sio? Kwa hiyo namsaidia huyu bwana kuwa na mawazo mazuri, tusitumbukie kwenye shimo katika ndoa. Kwa hiyo automatically akishajitambua, ndio maana nakuja swala concept nyingine ya kujitambua katika position yako. Mwanaume ajitambue katika position yake, mwanamke ajitambue katika nafasi yake kwamba mimi ni helper wa kumsaidia huyu mtu ili tuweze kufikia ndoto yetu.
Okay.
Matatizo mengi, labda nizungumzie kuhusu hili ndoto ulilozungumza. Matatizo mengi yametokana kwa sababu ya watu wenye ndoto tofauti ambazo hazilingani kuingia katika mahusiano na wakashindwa kutumia hekima ya kujitambua.
Nimesikia kwamba soulmate ni mtu ambaye mnaendana pamoja.
Yes.
Mnafikia kipindi mnaiona future pamoja. Lakini ndoa za sasa hivi, dokta, tunaweza tukaona kuna issue kama hizo umesema kuna waua ndoto hapa. Hiyo ni shughuli kubwa kabisa. Lakini katika uua ndoto kuna love pretenders wengi. Mara nyingi anakukubalia kwamba nitakusupport, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki. Lakini ukiingia katika ndoa sasa, ndoa imekuwa kama kifungo. Mtu akiingia anasema no, wewe utakuwa mama wa nyumbani tu. Usifanye hiki, usifanye kile. So langu nakuja, je, ndoa msaada, yani umuhimu wa ndoa ni upi hasa? Je, tunaoa kitanda au tunaoa mke? Unajua kuna watu ambao wanaoa kitanda. Mtu yupo pale, yuko kwa ajili ya mapenzi, hayupo kwa ajili ya mke, hajui uthamani wa mke, hajui uthamani wa mume. Laiti angelijua mume ni nani, mke ni nani, hao ni watu wenye ndoto kubwa. Sasa kwa kutokana na utaalamu wako utuambie kitu kipi kinachoweza kutengeneza hasa ndoa. Je, kule watu wanaenda kuoa mke au mume au wanaoa kitanda? Kwa nini anamwambia mtu acha, kaa nyumbani, utazaa, mimi nakulisha, kiasi gani unalipwa, mimi nitakupa. Hiyo ni ndoa kweli au ni kitanda kimeolewa ndani?
Sawa kabisa. Sasa hapa ndo matatizo, ndio maana nasema unapoingia kwenye ndoa wewe mwanamke, unapoingia kwenye ndoa wewe mwanaume, lazima uwe very careful. Au sio? Uangalie unataka kwenda kufanya nini. Na ndio maana tunasisitiza kwamba mtangulize Mungu katika kila jambo unalokwenda kutenda. Huyu ni mwanaume ana meno 32, alikotoka kule amepita mabonde na milima na nini. Au sio? Huwezi kumjua undani wake. Huyu mwanamke huwezi kujua kapita wapi huko, kaumiza wangapi, au sio? Lakini Mungu anamjua. Unapomshirikisha Mungu atakufunulia huyu akufai. Hata kama umempenda, ana guu zuri, ana nini, ana nini, lakini huyu atakuangamiza. Mungu anafunua. Roho Mtakatifu atakuongoza katika mtu sahihi ili uweze kufanikiwa katika maisha. Ujanja ujanja unaokwenda kumkwepa Mungu, ndio maana unakuja kufikia ndoa za vijana siku hizi wamekutana kwenye FB, hajawahi hata kumuona, wanakuja kukutana bwana, wiki moja wameoana. Darling, nani, unajua siku hizi mambo yamebadilika sana. Mambo ya Facebook, WhatsApp nini haya yameharibu sana. Wengine walikuwa zamani hata hawajui hata kutongoza. Anaona aibu, anakula kucha. Lakini kwenye FB kwa sababu muoni, darling nakupenda.
Wataalamu.
Wataalamu. Lakini akija kwenye mambo halisi vitu mbashara, amechanganyikiwa, ameshindwa namna ya kufanya. Na kwa hali hii ndio maana nikasema kama watu tunakuwa genuine, kama mwanamke anakuwa halisi, au sio? Anatafuta mtu sahihi wa kumwoa, au sio? Au kama mwanaume anakuwa sahihi, anakuwa mbasha, anatafuta mtu sahihi wa kumwoa. Hawa watu watakutana ni watu wenye ndoto zinazofanana na wenye nia za kujenga familia ili waweze kujenga uchumi na kukuza uchumi, kwa sababu uchumi wa taifa unaanza katika ngazi ya ndoa. Unapotoka katika mtu binafsi inakuja kwenye ngazi ya wawili, alafu inakuja kwenye ngazi ya watoto tunaozaa. Na ndio maana kuna tatizo sasa hivi uchumi unaharibika kwa sababu watoto wa mitaani, au sio? Uchumi unapobuma huku kuna watu wengi wanapata tabu. Mnasababisha matatizo kwa wazazi, mnapandisha matatizo kwa vijana, watoto wa mitaani. Kwa hali hii linakuwa ni problem kwa sababu nini? Hawa watu hawakuweza kukaa vizuri na kustahili. Kwa hiyo unakuta mke amekata tamaa, au sio? Kwa sababu ndoto alizokuwa nazo hazikufikiwa, uchumi umeharibika, na unakuta mambo mengine yamekaa vizuri. Unakuta mume kakata tamaa, alichotegemea kwa huyu mwanamke akukipata, anaanzisha michepuko na matatizo mengi yanatokea, na uchumi wa kitaifa unaharibika. Kwa sababu nini? Hawa watu malengo yao hayakuweza kutimia.
Tutakwenda kumalizia Dokta, kuna kitu katika kitabu chako hapa, hii sura ya 15, nimeona vitu kama 9 hivi muhimu. Ungeweza utuambie hata vitu 7 hivi Uchumi na Maisha. Alafu na vile vile tungeweza tuka introduce hivi vitabu na jinsi tunaweza tukavipata, na kwa sababu bado ni mwendelezo wa uchumi na mahusiano.
Asante. Yeah. Sawa. Yeah.
Unajua katika mahusiano inatakiwa uwe na uchumi mzuri kibiashara, kifikra, na tunahitaji kuwa na wataalamu kama nyie.
Sawa.
Kumbe tunatakiwa kuanza kuwekeza huko. Kuna kitu nimekipata hapa kile, kumbe taifa nalo linaangalia uchumi kupitia ndoa vile vile.
Ndio.
Ndoa inapocheza namna hii, hata uchumi wa taifa unaharibika.
Uchumi wa taifa Yes.
Nahitaji kupata hayo mambo matano kidogo muhimu.
Asante. Kila kitu mojawapo kitabu ambacho niliandika, Ujasiriamali ni Njia ya Kujikomboa Kiuchumi.
Ndio.
Ni mojawapo kitabu niliandika, na kuna chapter nyingi. Hii chapter inayosema 15 kama nilivyosema, uchumi na maisha.
Mm. Mm.
Nita introduce vitu vichache kwamba uchumi ni uwezo wa kuzalisha mali na kukuza akiba ya mali zako.
Mhm.
Ina maana katika ndoa kumbe mnatakiwa lazima muwe mnaweka akiba, sio mnaenda kujirusha tu.
Ehe. Sio unajimaliza zote.
Kwa hiyo hizi lazima zikue, akiba zenu zinazokuwa, au sio?
Mm.
Uchumi wako unaweza kuwa mbaya endapo unakuwa na uwezo wa kuzalisha mali lakini huna uwezo wa kuweka akiba.
Ehe.
Ndoa nyingi watu mna akaunti ya pamoja, hatuna. Baba una akaunti, anasema ina 15,000. Hakuna. Hakuna mpangilio wa jinsi gani muweze kwenda, kwa sababu mnapokuwa fragmented na vitu vinaharibika, hamwezi kukaa pamoja mkapanga.
Mm.
Huyu mama anasema ulinioa mimi, ukuoa mshahara wangu.
Ndio. Hapo hiyo nao neno.
Hujui analipwa nini, hujui anafanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Na mume anasema wewe si unafanya kazi, wewe endelea. Kwa hiyo hawawezi kufuma mawazo pamoja, wakasema tuweke akiba itatusaidia baadaye.
Mm. Mm. Mhm.
Kipengele cha pili kinasema pindi unaposhindwa kukuza akiba ya fedha zako, muda si mrefu uwezo wako wa kununua huduma na vitu muhimu kwa maisha yako utadhoofika na kukufanya ukose mahitaji muhimu.
Ndio. Ndio. Aha.
Sasa hii ndio inayoleta matatizo.
Ndio.
Baba hashi fedha kwa sababu hela nyingi haiendi kwenye akiba, na kwa hiyo haiwekezwi mahala sahihi, na automatically hii familia itakuwa na uchumi uliodhoofika, au sio?
Mm. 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 Mhm.
Na lazima mahusiano, kwa sababu hana hela ya kuacha nyumbani mpaka akamatwe suruali mguu na mama.
Mhm. Ndio. Mm.
Sasa saa nyingine wengine hawataki vurugu, kwa hiyo kimya kimya, hakuna chakula, mama anakula chipsi zake kule dume na kuku, anarudi kulala, kila mmoja amegeukia kwake kwa sababu uchumi umeharibika.
Mm. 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 Mhm.
Tatu, ujasiriamali unasababisha ushindani.
Mm.
Ili uweze kudumu katika ushindani, unalazimika kuongeza ubora wa huduma na bidhaa unazozalisha.
Ndio.
Hii inaongeza gharama za kufanya maisha ya pande. Kwa hiyo kadiri unavyokwenda lazima yani uboreshe kile unachofanya.
Mm. Mm. Mm.
Kama mlikuwa na mradi wa ng'ombe, mboreshe muweze kupata zaidi kwa kuhudumia zaidi.
Mm. Au mradi wa kuku.
Mradi wa kuku, mradi wa nini, ni kama hivi, kuboresha kile mlichokuwa nacho.
Mm.
Namba 4, kadiri akiba zako fedha zinavyoongezeka, ongeza bidii katika kujizuia zisivuje na kutoka kwa urahisi.
Ndio. Mm. Mm.
Ongeza kujifunza zaidi jinsi ya kuziwekeza fedha zako. Kuna somo la uwekezaji.
Hapo. Mm.
Familia lazima mjifunze maeneo ya kuwekeza na lazima mkae mkubaliane.
Mm.
Kuna mwingine ananunua kiwanja anaandika jina la baba yake, au sio?
Mm. Nao neno.
Uwekezaji wake anawekeza kule, anasema bana, hiki ni kiwanja changu. Kwa hiyo lazima mkubaliane, fedha zile mnaziwekeza wapi, akiba zenu mnaziwekeza ili zije ziwasaidie watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio ndoa ambayo inakuwa nzuri.
Lakini hapo tumesikia, mtazamaji wangu, umesikia watu wengi, kuna baadhi hata watu wengine wameuana kwa kufanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Mwanaume anatafuta hela, mwanamke badala ya kujenga kuwekeza kwa ajili ya familia, anawekeza kwa ndugu zake.
Anawekeza kwao.
Kumbe ni tatizo hilo nalo.
Yeah. It's a big problem.
Aha, aha.
Namba 5, kwa sababu muda wetu unakwenda, usingoje mpaka fedha zako zipungue ndipo upunguze matumizi.
Mm. Mhm. Eh.
Usingoje mpaka zinaanza kupungua ndio unasema bwana sasa tuanze kubana. Pana. Pale fedha zinapokuwa nyingi,
Mm. Ndo hapo hapo.
punguza matumizi yasiyokuwa ya lazima, ili fedha nyingi ziende kwenye uwekezaji, kwenye kuweka akiba na uwekezaji.
Mm. Mm.
Kuna watu wana pesa nyingi, saa zote wanajirusha, wako Ngorongoro, wako wapi, anaweza kutumia milioni 2-3 kwa ajili ya shughuli hiyo, lakini hajaweka akiba yoyote kwa mtoto wake, na hajui kwamba kuna wakati lazima uchumi wako, nguvu zitaanza kukuishia na uchumi wako utaanza kupungua, au sio?
Mm. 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 Mm.
Unaanza kutumia akiba ile na kuwekeza mahala sahihi.
Mm.
Yaani utakuwa na furaha wakati wote kwamba ili lilikuwa na akili, limewekeza mahala pazuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima ujifunze.
Namba 6, watu wengi wanaamini kwamba mpaka upewe fedha ndipo aone amesaidiwa.
Ndio.
Hata upendo, mawazo mema na ushauri ni msaada tosha kwa yeyote anaweza kutumia busara na hekima katika kuinua uchumi wake. Tena kwetu sisi huku tunadharau consultancy. Actually consultancy kama tunazofanya sisi. Ulaya ni very expensive. Watu wanao consult ni watu waliobobea katika mambo mengi. Kwa hiyo wamepitia maisha. Kwa hiyo wanapokushauri unakwenda unafanya business. Lakini Watanzania lazima umpe kitu, umpe pesa ndo anaona. Usipompa pesa ambia wewe utanishauri nini bwana? Wanajifanya wanajua kila kitu. Na ndio imeharibu ndoa nyingi.
Kabisa.
Marafiki na nani wanaofanya kinyume. Namba 7 anasema katika uchumi wakati wa ushindani bado unaweza ukashinda wapinzani wako kwa kuzingatia ubora wa bidhaa, huduma zako, hata katika bei itakuwa juu, unaweza ukauza sana. Ubora wa huduma. Hapa tunazungumzia ubora wa huduma katika hali ya kawaida na ubora wa huduma katika ndoa. Mwanamke lazima uwe mbunifu, utoe huduma iliyo bora. Na ndio maana watu wengi walikuwa wanajaribu kusema bana, watu wengi wanakwenda kule kwenye michepuko kwa sababu kufuata vitu ambavyo hawavipati ndani. Umenielewa? Kwa hiyo anakwenda kule anapata vitu mbashara. Akirudi huko amechanganyikiwa, anajifunika shuka, hayupo kimawazo. Kwa sababu nini? Huduma zinazotolewa unakuta mwanamke amejisahau kwamba yeye wajibu wake ni kumtunza mume, au sio? Na kuhakikisha anashiba. Kapiga tracksuit, kapiga kila kitu, amelala, amejifunga.
Dokta, kuna watu wanakuambia ukienda kwa mama ntilie chakula cha shilingi 2000 unapata kidogo nyama, kuna mboga za majani, kuna maharage pembeni. 2000 hiyo hiyo. Lakini ukienda nyumbani kwa hela hiyo ambayo unaweza kumwachia mke wako, unaweza ukashangaa unakula ugali na maharage peke yake, hamna hata mboga za majani. Ndio maana unaweza kuona kuna michepuko mingi, watu wanaona mama ntilie wako vizuri sana kuliko wake zao. Kwa sababu mwanamke yeye anapika chakula kimoja tu, lakini bila kuangalia angalia kwamba kuna viungo viungo.
Na ndio hapa ninapozungumzia swala la ubunifu. Ubunifu katika maeneo mengi umeimarisha ndoa nyingi. Ubunifu katika tendo la ndoa. Umeelewa? Hiyo ni nani tutakuja kuzungumzia baadaye.
Lazima, Maana katika mahusiano ni vitu muhimu kabisa hivyo.
Maana wewe hapo naona nimekufikisha. Unapata vitu vya uhakika ambavyo watu wengine wamesahau. Ni wajibu wa mke. Ubunifu wa mume, au sio? Lazima uhakikishe haya mambo mengine hatuzungumzi sana mbashara kwenye kitchen party, ndio watu tunazungumza zaidi. Lazima ujifunze kujua hisia za mwenzako, anahitaji nini, na umpatie kitu sahihi anachohitaji. Sio kwamba tu wewe basi alafu mwenzako unamwacha chini pale Marangu, wewe huko kukule Kibo, and then basi unaanza matatizo. Ndoa zinaharibika kwa sababu ya watu matarajio yao kutokuendana vizuri. 8 anasema ili uchumi wako ukue wakati wote, tafuta njia za kutumia ujuzi wako, vipawa vyako na vyote Mungu alivyokujalia kupanua mipaka ya kuzalisha mali zinazohitajika kwa wakati mwafaka.
Ndio.
Umepewa Mungu alipomuumba mtu hakumuumba akiwa hana kitu. Hata yule unayesema kwamba huyu hana lolote, kuna kipaji fulani Mungu amekupa. Wengine wamepewa tu vya kusuka. Usimdharau mwanamke uliomoa ukamwambia wewe kaa nyumbani. Msaidie kujenga ndoto yake. Msaidie kumuongezea ujuzi. Msaidie kumweka mahala pazuri na yeye aweze kuonekana, aweze kufanya vitu ambavyo vitasaidia. Unanielewa? Ndio tatizo la Nabii Elisha alimwacha mwanamke yule mjane na watoto wawili. Umenielewa? Alipofariki tu akaja watu wakataka kuwachukua wale watoto wakalipe deni. Hakutaka kuendeleza uchumi wa mke wake, ndio hayo anayosema. Na mwisho wa siku mpaka alipokuja kusaidiwa na watumishi, akaweza kupata mafuta akauza. Nataka tu nizungumze swala la mwisho kwa wanandoa. Sasa hivi tuko kwenye uchumi, tunasema market led economy. Uchumi unaoongozwa na nguvu ya soko. Ili uweze kufanikiwa katika ndoa, lazima muanzishe shughuli fulani ambayo itawasaidia kuwekeza fedha zenu, na lazima katika kipindi hiki uuze kitu fulani.
Lazima uuze kitu fulani. Kama ni maziwa, unamtengeneza ng'ombe, anazalisha, anakwenda, unauza maziwa, unaweka malighafi, mwisho wa siku unapata 20,000 20 kila siku, zinaimarisha uchumi wenu. Eh? Lazima mna bustani, mna shughuli, mnauza vifaa vya ujenzi, lakini lazima ununue kwa bei ndogo, uongeze ka faida kidogo, uuze ili uweze kusurvive katika uchumi wa sasa. Ndoa nyingi zinayumba kwa sababu watu wengi kwanza hawataki kujifunza mbinu bora za kufanya biashara. Bado wanatumia mbinu za zamani ambazo zinawaingizia hasara. Na ndio maana kelele katika ndoa, anasema, nilikupa 600,000 kuanzisha mradi wa duka, duka limekufa na ndoa inakufa. Kwa hali hii lazima tuingie tu darasani tujifunze mbinu za kisasa za kuendesha business. Ili uendeshe biashara inayozalisha mali, uchumi uimarike, mpate fedha, ndoa iwe na furaha, na fedha hizo mzitumie, mziwekeze mahala sahihi.
Ndio.
Alafu msisahau kuweka akiba, itawasaidia wakati mwingine na maisha yenu yatakuwa na furaha tu.
Mtazamaji wangu wa Tivona Love Clinic, tunapoenda kumaliza segment hii yetu ya pili ya uchumi na mahusiano, tulikuwa na Dr. Kisui Steven Kisui. Huyu ni mtaalamu wa mambo ya mahusiano, vile vile ni mtaalamu wa mambo ya kibinadamu. Uchumi, unaona mambo ya binadamu na mwanadamu, umeweza kuona alivyodadavua vizuri. Lakini mwanzo wa kipindi hiki ndio mwendelezo mzuri wa kipindi kijacho. Wiki ijayo tutaendelea, na mimi ningependa kabisa mzee aanze kutupa somo. Tutamwachia sasa hivi madakika kwa madakika, atupe somo kabisa jinsi ya kuboresha ndoa zetu, mahusiano yetu. Tunahitaji fedha. Sasa hivi tunakosa hata shilingi 10,000 ndani. Hali ni mbaya, tuna watoto. Na wengine tumebarikiwa bwana, tuna watoto 5, 6, mna neema eh. Kwa hiyo inabidi hakikisha kabisa kwamba jinsi gani mnavyoweza tukatengeneza fedha za pale na hapa, ili watoto wasije wakawa watoto wa mitaani, tukaharibu uchumi wa taifa. Next week tutaendelea na Dr. Kisui Steven Kisui akitupa darasa kabisa. Kwa hiyo wewe unayetuangalia siku ya leo, kuanzia wiki ijayo pata shika, usikose. Ni mimi Dr. Love.